Na mambo vipi mtu wa nguvu, ni mimi mtangazaji wako KEVOO TV, na kukumbusha usisahau kusubscribe channel yetu na kulike na kushare na kucomment ili kupata habari zinazotendi mtandaoni zaidi na zaidi. E bwana, habari kubwa inayotendi mtandaoni inamuongelea Morice Chukwu. Wengi tunajua bwana, huyu mtaalamu anaojua mpira kinoma, ni mchezaji ambaye yupo Singida Big Star na anafanya vizuri sana na yupo vizuri sana na timu kibao zinamhitaji huyu mtu kwa sababu anaujua mpira. Bwana, sasa stories zinazotrend za chini chini kabisa, tunajua vilabu vyetu vya Simba na Yanga haya hawana mtu kama huyu bwana. Tuangalie, twende nyuma turudi mbele. Morice Chukwu ni bonge la kiungo mzuri sana ambaye anaujua sana mpira. Tukisema kwenye vilabu vyetu vya Simba na Yanga, huyu mwamba anacheza, anasakata. Lakini mwana habari kubwa inayotrend mtandaoni bwana kuhusu huyu mwamba, tunajua kabisa timu kibao ziko zinamtaka. Sema Singida Big Star ikakaza. Kwa sababu ya imekaza kwa ajili gani? Walitaka kumtumia msimu huu kwa sababu wanajua kabisa Singida Big Star wanaenda kimataifa msimu huu, lazima wawe na wachezaji kama hawa bora. Lakini bwana, tunavyojua kabisa Morris alikuwa anatakiwa na Simba, alikuwa anatakiwa na Yanga, alikuwa anatakiwa na Azam FC. Kwa hiyo mambo yalikuwa ni mengi sana kwa huyu mchezaji. Lakini story kubwa ambayo ina trend ambayo ilienda viral sana kuhusiana na mchezaji, tunajua kabisa klabu ya Simba ilikujaga iwachukua wachezaji hawa wawili hapo Singida Big Star. Ilikuwa kwanza kabisa ni Soa ambaye Simba amempata wanaye, lakini wa pili alikuwa ni huyu Morice Chukwu, lakini wakamshinda Morice Chukwu. Unajua viongozi wa Simba walipofika pale waliwaambia viongozi wa Singida Big Star, bwana, sisi tunataka forward mmoja na kiungo, lakini kiungo tunamtaka bwana, tunamtaka Morice Chukwu na forward utatafutia yoyote. Lakini Singida wakasema sisi bwana, kama nakupa zawadi kama mtu wangu wa karibu, nakupa zawadi ya Soa, nakupa forward Soa. Viongozi wa Simba walifurahi sana kupata forward kama yule, kwa sababu tunajua kabisa Soa alikuwa anatakiwa na klabu ya Yanga, pia alikuwa anatakiwa yani na timu nyingi. Sasa kuna kama hapa wamelamba dumu wakamchukua Soa, lakini kwa upande wa pili wakaongea bwana, viongozi wa Simba tunamtaka nani? Morice Chukwu. Bwana waliposikia Morice Chukwu bwana wanamtaka Simba, Singida Big Star alikataa, akasema bwana, sisi tunamtegemea. Alafu cha pili, timu yetu inashiriki mashindano ya kimataifa msimu huu unaoanza. Kwa hiyo itakuwa ni ngumu sana kukupa huyu Morice Chukwu kwa sababu tunamtegemea sana. Ukimchukua huyu bwana utatupiga pigo sana kubwa sana, tutayumba kwa sababu ndio mchezaji ambaye tunawategemea. Sisi tumekupa Soa kama zawadi, lakini huyu bwana itakuwa noma sana kukupa kwa sababu tunamtegemea msimu huu na msimu unaokuja. Kwa hiyo waligoma kiamna fulani hivi Singida Big Star, lakini inasemekana kabisa Morice Chukwu dirisha dogo anaweza kaja hapo Msimbazi akaitumikia Simba, sababu pia na yeye ni ana mapenzi na Msimbazi. Kwa hiyo Morice Chukwu nakwambia kabisa dirisha dogo Morris anaweza kaja hapo Msimbazi. Mambo yatakuwa ni mengi sana, tunajua kabisa Simba na Singida Big Star wana ukaribu fulani, na Simba ashatupa maneno pale ili ampate Morice Chukwu. Kwa hiyo mambo yamekuwa ni mengi sana, tuone itakuwaje dirisha dogo atampata mchezaji. Yangu ni yao, nakukumbusha tu usisahau kusubscribe channel yetu na kulike na kushare na kucomment ili kupata habari zinazotrend mtandaoni zaidi na zaidi. Yangu ni yao, mtongo wa nguvu. Asante sana.